Marekani yatangaza vikwazo kwa wanaoisaidia Iran. Serikali ya Marekani imetangaza vikwazo dhidi ya watu watatu na makampuni 9 kwa kusaidia usafirishaji wa mafuta ya Iran kuelekea China. Haya yanafanyika siku chache kabla Rais Donald Trump kufanya ziara mjini Beijing, ambapo atakutana na kiongozi wa China Xi Jinping. Kwingineko, spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Ghalibaf amesema jeshi la nchi hiyo liko tayari kutoa kile alichokiita funzo kwa yeyote atakayeanza uchokozi. Ghalibaf ametoa tamko hilo baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kusema kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Mashariki ya Kati kati yao yapo kingoni na hali inaweza kubadilika wakati wowote. Iran imetoa wito wa vita hivyo kumalizwa katika maeneo yote ikiwemo Lebanon, ambako Israeli inapambana na wanamgambo wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran. Kama sehemu ya jawabu lake kwa pendekezo la Marekani la amani, Iran pia imetaka fidia kutokana na uharibifu uliofanywa nchini humo kutokana na vita na pia vikwazo vya kijeshi ambavyo Marekani imeviweka. Zaidi ya hayo, imetaka kuhakikishwa kuwa hakuna mashambulizi zaidi yatakayofanywa na zaidi ya hayo Iran ianze tena kuuza mafuta yake. Teherani vile vile imesisitiza kuwa inataka uhuru katika mlango bahari wa Hormuz ambako imezuia usafiri wa meli zinazosafirisha mafuta. Trump amesema kuwa jawabu hilo la Iran linatishia makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yamekuwepo tangu Aprili 7. Haya yanafanyika wakati ambapo jarida la Wall Street huko Marekani limeripoti kuwa Umoja wa Falme za Kiarabu umekuwa ukifanya mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile Iran imewasilisha mpango kamili wa kukomesha vita vya uchokozi wa Marekani na Israeli, ikisisitiza kulipwa fidia kamili kwa uharibifu wa vita na kuondolewa vikwazo vyote. Ripoti zinasema kwamba mpango huo pia unasisitiza kuachiliwa mali za Iran zinazozuiliwa na kutambuliwa mamlaka ya Iran juu ya mlango bahari wa Hormuz. Majibu ya Iran kwa mapendekezo ya Marekani yametolewa kupitia upatanishi wa Pakistan na kuwasilishwa kwa Washington siku ya Jumapili. Muda mfupi baadaye, Trump aliandika kwenye jukwaa lake la Truth Social kwamba nimesoma majibu kutoka kwa wanaoitwa wawakilishi wa Iran, sikuyapenda, hayakubaliki kabisa. Chanzo kimoja kimeliambia shirika la habari la Tasnim kwamba jibu la Teheran linasisitiza haki za msingi za taifa la Iran na linapinga mpango wa awali wa Washington ambao Teherani iliuona kama jaribio la kulazimisha kusalimu amri na matakwa mengine ya Trump. Hakuna mtu yeyote nchini Iran aliyeandika mpango wa kumfurahisha Trump. Timu ya mazungumzo inaandika kwa ajili ya haki za taifa la Iran. Ikiwa Trump hafurahishwi na majibu hayo ni bora zaidi, kimesema chanzo hicho na kusisitiza Trump hapendi ukweli, ndio maana anaendelea kushindwa dhidi ya Iran. Mapema Jumapili, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alikuwa amesisitiza kwamba mazungumzo hayana maana na kurudi nyuma na kulegeza kamba mbele ya matakwa ya Marekani. Kamwe hatutapiga magoti mbele ya adui, na ikiwa kuna mazungumzo au mjadala haimaanishi kujisalimisha au kurudi nyuma, alisema Rais Pezeshkian kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Shirika la habari la Iran IRNA linasema jibu la Iran linasisitiza kwamba mazungumzo ya sasa kati ya Iran na Marekani yanapaswa kuzingatia juhudi za kukomesha vita na masuala mengine, ikiwa ni pamoja na mizozo inayohusu mpango wa nyuklia wa Iran, yanapaswa kujadiliwa katika hatua za baadaye za mazungumzo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran amesema Marekani inaendelea kung'ang'ania fikra na mawazo ya utawala wa Israeli. Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, amesema katika mkutano na waandishi wa habari kuhusu mazungumzo kati ya Trump na Netanyahu na majibu yao kwa mpango wa Iran. Kitu pekee tulichodai ni haki halali za Iran. Je, takwa la Iran la kukomesha vita na kusimamisha uharamia wa baharini dhidi ya meli za Iran na takwa la kuachiliwa mali za watu wa Iran ambazo zimezuiwa bila haki kwa miaka mingi ni kupita kiasi? Amehoji Baghaei na kusema, je, pendekezo letu la upitaji salama katika mlango bahari wa Hormuz ni takwa lililochupa mipaka? Na je, kurejeshwa usalama katika eneo la magharibi mwa Asia na kaskazini mwa Lebanon ni kupita kiasi? Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran amesema tumetoa mapendekezo mengi, si kwa maslahi ya Iran tu, bali pia kwa eneo zima la Asia Magharibi. Masuala haya yote yalitakiwa kujadiliwa katika kifurushi kilichopendekezwa, lakini kwa bahati mbaya upande wa Marekani unaendelea kung'ang'ania mawazo na fikra zilizobuniwa na utawala wa Israeli. Kuhusu ziara ya Donald Trump nchini China, Ismail Baghaei amesema ziara ya Trump nchini China ni suala la pande hizo mbili na linawahusu wao wenyewe. Amesema China ni mmoja wa washirika wetu wa kimkakati ambao tunawasiliana nao mara kwa mara.
Wachina wanajua vyema misimamo yetu na wanajua kwamba vita vilivyoanzishwa dhidi ya Iran si suala la kupita, bali ni sehemu ya mwelekeo wa kimataifa wa kuimarisha sera za kujichukulia maamuzi ya upande mmoja ya Marekani, amesema Baghaei. Ameongeza kuwa utulivu wa Asia Magharibi ni muhimu kwa China kama ulivyo muhimu kwetu, na rafiki zetu wa China wanajua vizuri jinsi ya kutumia fursa hiyo. Na hayo yakiendelea, China imepinga vikali vikwazo vipya vilivyowekwa na Marekani dhidi ya kampuni zake tatu kwa madai ya kusaidia shughuli za kijeshi za Iran, na imeahidi kulinda biashara zake dhidi ya hatua hizo ambazo imezitaja kuwa za upande mmoja na zisizo halali. Akizungumza kwenye mkutano wa kawaida na wanahabari Jumatatu, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Guo Jiakun amesema Beijing daima imezitaka kampuni zake kufanya biashara kwa kuzingatia sheria na kanuni. Ameongeza kuwa tutasimamia imara kutetea haki halali na maslahi ya makampuni ya China. Guo amesisitiza umuhimu wa kutumia kila jitihada kuzuia kurejea kwa vita kwenye eneo la Asia Magharibi, Mashariki ya Kati, akisema hilo ndilo jukumu la dharura zaidi duniani kwa sasa. Kauli hizi zinakuja kama karipio jipya la Beijing dhidi ya kampeni ya Washington ya kile inachokiita shinikizo la juu dhidi ya Teheran, siku chache tu kabla ya ziara inayotarajiwa ya Rais wa Marekani Donald Trump nchini China. Wizara ya Fedha Marekani imeweka vikwazo dhidi ya watu wa kampuni 10 zikiwemo kampuni kadhaa za China na Hong Kong kwa madai ya kusaidia Iran kupata silaha na malighafi zinazohitajika kwa ndege zake zisizo na rubani za Shahidi pamoja na makombora masafa marefu. Katika hatua hiyo ya kawaida na yenye upinzani wa wazi, China imekabiliana na vikwazo vya Washington dhidi ya viwanda vyake vya kusafisha mafuta ya Iran kwa kutumia kanuni ya kuzuia kwa mara ya kwanza, ikiwaamuru wafanyabiashara wake kutotekeleza vikwazo vya Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa basi, nikwambie vyombo vya habari vya Kizayuni vimekiri kushindwa jeshi la utawala wa Israeli kukabiliana na ndege zisizo na rubani za harakati ya Hezbollah. Wanajeshi wa utawala walioko kusini mwa Lebanon wamekiri kwamba wametumia mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na nyavu za uvuvi ili kujilinda dhidi ya ndege zisizo na rubani za Hezbollah bila mafanikio. Wameongeza kuwa kwa njia hizo wanajaribu kupunguza athari za mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Hezbollah. Mmoja wa wanajeshi wa Israeli ambaye amekuwa Lebanon kwa mara ya sita amesema kwamba Wazayuni wanakabiliwa na tishio la mara kwa mara, hawana njia ya kukabiliana na ndege hizo zisizo na rubani isipokuwa kukimbilia mafichoni. Askari huyo ameongeza kuwa ving'ora vya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Hezbollah husikika mara kadhaa wakati wa mchana, na sauti ya ndege mpya zisizo na rubani za harakati hiyo inasikika kwa taabu sana. Na gazeti la Kiebrania la Maariv limeripoti kwamba Lebanon imekuwa kinamasi cha misukosuko na mawimbi makali chenye gharama kubwa kwa Israeli. Ni baada ya vyanzo vya Kiebrania kuripoti Ijumaa shambulizi hatari kusini mwa Lebanon dhidi ya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli na operesheni za kuhamisha askari waliojeruhiwa na hata maiti za wengine zilizokuwa zikifanywa na helikopta za utawala huo. Ripoti za awali zinaonyesha kwamba askari wa miguu wa utawala wa Kizayuni wameshambuliwa na wapiganaji wa Hezbollah na kwamba helikopta za jeshi la Israeli zilikuwa zikifanya shughuli za uokoaji katika maeneo ya mapigano ili kusafirisha maiti na wanajeshi waliojeruhiwa. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kwamba walowezi milioni 1 wamelazimika kukimbilia makazi yao kufuatia mashambulizi makubwa ya makombora na Hezbollah kwenye bandari ya Haifa na eneo la Galilaya kaskazini mwa Palestina inayokaliwa. Redio ya Israeli imetangaza kwamba Ghuba ya Haifa, Galilaya Magharibi na Galilaya ya Juu katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu Israeli zimelengwa kwa mawimbi matatu ya mashambulizi ya makombora ya Hezbollah. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.